Njoo vipi tena? Hapo unavaaje manguo mengi hivi kama upo kwenye siku zako? Shida nini tena?
Unajua leo nimeamka asubuhi nikajua tupo kwenye kipindi cha baridi mwezi wa 6. Hii nakuja kutoka nje hivi bonge ya joto. Nikaona sasa sio shida, nishavaa nishatoka. Nikaona ni tu niendeleze na safari. Basi baadaye mwanangu.
Baadaye nini wewe? Hamna cha baadaye bwana. Baadaye wapi? Niko nakuja kwako bwana ndugu yangu, nasikia taarifa eh.
Ulikuwa kuja kwangu? Basi fresh nenda tu mimi
Sasa subiri sasa nimesha kuona issue ni wewe yani. Sasa wewe aga, nasikia taarifa umeoa kwa watu. Uniambii shida nini?
Ndio nimeoa.
Issue nataka kujua kwa nini umeoa hata bila kunipa taarifa. Umemuoa nani? Nasikia tu na masuala mengine ya kuzimia ndugu yangu. Kweli aga unazimia kisa mapenzi?
Sasa unamwambia nani unaongea kwa sauti mpaka watu wasikie? Watu jirani. Vipi wewe? Tumia akili, acha nani pressure. Ndio maana sikupata taarifa wewe. Na kujua wewe shida ni hapa nyingi.
Sasa mbona nimezisikia hapa kwamba ulizimia na najua umeoa haukunipa taarifa?
Tunatafuta trending. Off kili bila kiki hapa Bongo tatoboa mzee. Ndio maana nikaona hapo ngoja nifanye nijizimishe.
Bwana, sikii kizingeta kwanza kweli bwana, wewe utakuwa ulizimia bwana.
Tulia, acha. Mimi kilichozimisha ni kwamba mapenzi kaka, mapenzi.
Sasa swala la mapenzi ndugu yangu mjini hapo umekuja kupambana, yani sasa umekuja kupambania mapenzi. Unazimia tu. Unazimia tu nyumbani sasa wafahamu kwamba unazimia kisa mapenzi kweli.
Sasa hapo wazazi wanaingiliaje na wewe? Sikia nikwambie kitu. Unajua hata kama wewe ukimuona mwanamke alinizimisha, kaka mwenyewe utadata. Kaka ana kifurushi. Kaka ni mzuri. Kaka ni piskali. Basi ndio nikatarajia nitamuoa yeye. Hii nimekuja kumuoa mwingine tofauti na yeye rafiki yangu. Wewe acha tu kaka.
Kwa hiyo ni kuzimia kote ulikuwa unataka muoe yule yule, si ndio?
Ndio kaka.
Unajua kuna vitu vingine vijiongeze aga. Wewe unaona paka demu anakuzimisha. Upo tu. Unajua Yesu hakuoa kwa sababu gani? Kuna visiri kwenye wanawake pale. Kwa nini Yesu hakuoa?
Yaani kama kuzaliwa tu, unazaliwa na huyu na kufa na huyu. Mimi nikajua ndio itakuwa hivyo. Hey, imeenda mambo tofauti kama. Na ndio kanizimisha na kunizimisha, lakini family life tunaishi naye tu hivyo hivyo.
Mapenzi.
Mapenzi kaka.
Upo mjini unapambana kwa sababu ya mapenzi.
So
Yaani inaonekana ndio hivyo sasa, kwa sababu umekuja mtu kupambana unaanza kuzimishwa na mapenzi tena. Nini sasa?
basi utaona sasa unaongeaje kwa sauti?
Sasa utaona na wapi?
Unafaidisha watu?
Basi twende nikamuone nyumbani shemeji, twende.
Au siku nyingine sasa, siku nyingine.
Siku nyingine wapi, twende bwana nikamuone.
Siku nyingine baba.
Basi sawa, twende basi nikamuone na mimi aliyekuzimisha nimuone.
So yeye sasa alinizimisha. So yeye.
Si, nimekuelewa ni mwingine ila nataka nikamuone huyo huyo.
Sawa sasa sikize. Basi po. Sasa sikia. Swala kwenda nyumbani sio shida. Ila basi nisindikize hapo kwa jamaa wangu mmoja hata nikaangalie, si unajua mishemishe zangu fulani hivi. Nikaangalia afu na tutarudi nyumbani basi.
Tutarudi. Aga, Mr. Kuzimia huyo. Bwana usikasirike sana hivyo bwana basi. Nakupigia kasongi. Afande kamba pale. Twende bwana.
Ona ncheka. Ona ncheka.
Nilikuwa nakuchania kasongi kidogo, sio unajua tena.
Msekwa, nakusikiliza, ongea kilichokuleta, maana nataka nitoke, kuna sehemu naenda nachelewa.
Mimi nakuomba upunguze hasira zako. Najua mimi ni mkosefu kwako, ila leo nipo hapa kwa jambo la heri. Najua nilikukimbia kimbia sana kipindi wewe ni mjamzito, na hapo ndo nikajua maana ya vomera zose umenyia amintole.
Unasemaje Msekwa? Yaani umetoka kote huko unakuja kunitukana nyumbani kwangu?
Hapana, si ya kutukana. Nimemaanisha wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu, mwanamke niliyetegemea kujenga naye familia iliyo bora. Amenitenda vibaya sana, ameumiza moyo wangu sana, na hivi ninavyoongea na wewe siko naye, kashaondoka, ila kaniachia watoto, na kinachoniuma zaidi, nalea na mtoto ambao sio wa kwangu.
Ah, kumbe hicho ndio kilichokuleta. Mimi nimeshaelewa. Kuhusu mwanangu, wala usiumize kichwa sana, nitakuja kumchukua.
Mwana wewe ndo damu yangu mimi, ila mtoto niliyokuwa nikiishi naye kwa muda mrefu kumbe sio damu yangu. Nakuomba tuanze upya Njema, tukamlee mtoto pamoja.
Habari za
Salama, karibu.
mkazi wa chumba hiki ni wapo? Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Hapa ndipo nakaa Mbwela.
Ya ndo anakaa hapa.
Kuna taarifa mbaya sana.
Taarifa mbaya.
Mbwela amepata matatizo.
Amekutwa na nini labda?
Na kuomba mara moja twende tukamwone.
Jirani, vipi, kuna tatizo?
Jirani, nahisi kuna matatizo, naomba unisubirie nitakuja nikwambie.
Mimi sitamani wewe unakuja na kuondoka, natamani ubaki hapa hapa ili tumlee mtoto wetu, kwa sababu kama unavyojua mtoto akilelewa na mzazi mmoja kuna vitu vinapungua, na hata mzazi anaweza akawa anapata wakati mgumu sana mtoto anapokuwa amekosea. Akiadhibiwa anaweza akawa anaukumbuka uwepo wa mzazi mwingine. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, nakuomba mama yangu, mimi nikuoe tuwe pamoja.
Sawa, yote uliyozungumza ni mazuri, lakini leo nimekuja kwa jambo moja tu. Nimekuja kumwona mwanangu. Ni muda mrefu sasa, nimemmisi.
Sawa, lakini mtoto nilishamsafirisha baada ya yule mwanamke kuondoka. Kiukweli nilipata wakati mgumu sana kuwalea wale watoto. Kwa hiyo nilichukua uamuzi wa kuwapeleka kwa mama yangu. Hivyo wako mkoani kwa mama yangu. Hata wewe pia lakini unaelewa kazi yangu ni ngumu sana. Kondakta saa 10 unatakiwa tayari upo macho, uingie barabarani. Kwa hiyo kuwaacha peke yao watoto kiukweli iliniwea ngumu. Kwa hiyo watoto wako kwa bibi yao.
Msekwa, unamsafirishaje mwanangu bila kuniambia?
Kwa hilo naomba uniwie radhi. Sikuwa na jinsi na nilishindwa jinsi ya kukupa taarifa kwa sababu namba yako niliyokuwa nayo mimi haipatikani, na hata kukupata wewe nilipitia kwanza kazini kwako ndo nikapata mawasiliano yako mpaka nikakupata.
Kiukweli kwa hilo umeninyong'onyesha sana, maana sikutegemea kabisa. Nilijua nikija tamkuta mwanangu nimuone. Sawa, acha mimi niondoke. Na kuhusu swala la kuishi mimi na wewe nitalifanyia kazi, na fanya juu chini umrudishe mwanangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, acha mimi nikuache.
Kaka, kwani nimekosea nini mpaka umeniteka?
Nyamaza wewe.
Mbona mimi sikufahamu?
Nitakuua sasa hivi. Kila kitu kishaenda sawa. Nipo naye hapa. Ah, sawa, nakusubiri.
Unisamehe, uniachie niondoke.
Nyamaza.
Ah, samahani jirani, huyu rafiki yako alikuwaga anaenda wapi? Maana usiku na si kawaida yake saizi.
Ah, mimi hajaniaga, lakini alitoka hapa na mwanaume. Sasa sijui yule mwanaume ni ndugu yake ama ndo vile tena, ila alitoka tu na mwanaume.
Ametoka na mwanaume?
Sasa jirani, unashangaa nini hapo? Wewe si ulisema yule sio mkeo? Eh? Alafu tambua jirani, yule ni mwanamke. Damu pia inachemka na anahitaji kuwa na mwanaume mwingine. Wewe umedelay delay, mwenzio kaondoka hapa.
Afu wewe jirani wewe, yaani muda wote wewe unafikiria masiara. Wewe mwanaume zingatia ujue. Mimi nauliza kitu cha ukweli kwa sababu naishi na mtu. Huyu mtu naishi naye si kawaida yake mpaka muda huu asirudi. Nauliza unaanza kuleta habari za kipumbavu hapa. Acha na wewe uboya, huo ufala sasa. Utavishwa dela, mwambie mumeo huyu.
Ndio ushazidiwa hivyo jirani.
Atavishwa na dela.
Ndio ushazidiwa hivyo jirani, wanakushenyentea huko.
Unaye sio mwepesi wa kukata tamaa. Sikamfumania siku ile na mwanaume bado tena anamfuatilia. Yeye anashindwa kujiongeza, alivyomwambia kaenda na mwanaume akajiongeza.
Mke wangu, unajua mimi sijakuelewa vizuri. Hivi unachokiongea unamaanisha au unaniongopea tu? Au umeamua kumpima imani yule kijana?
Sasa mimi nimpime imani ya nini? Mimi ndo nakwambia, nakupa mchele ulonyoka, sio ulojikunja kunja au wenye rangi mbili mbili. Yaani mimi ubuyu wangu wa uhakika unijui mme wangu au? Kweli kaondoka na mwanaume. Tena sio mwanaume tu shababi, tena sio shababi, pande la baba. Hapa kwa macho yangu nawashuhudia. Najitia nachezea simu tena taratibu, lakini nawaangalia. Taratibu, mguu mosi mguu pili, wale mpaka nimewasindikiza huko.
Kweli wewe mke wangu ni kiboko. Yaani sikuwezi kabisa. Yaani vyeo vyote inabidi nikupe wewe. Hebu niambie kwanza. Huyo mwanaume alikuwa mrefu au mfupi?
Sio mchele tu mme wangu, na degree za umbea, ila mme wangu na wewe ha. Mwanaume mzima ujionei haya, hebu achaga umbea bwana. Hizo shughuli niachie mie.
Mke wangu hapo unanichekesha kweli. Yaani nikuache hivi hivi kabisa? Yaani wewe suna zote upate wewe, vyeo vyote upate wewe. Hapana, hapo mimi sikuachi. Na unajua kabisa umbea kuwa ni suna. Alafu nikuache kirahisi rahisi. Ah, mwe hapo kufa bure.
Kwa nini akuulize kuhusiana na yule binti kupotea kwake? Kwani wewe na yule binti mna mahusiano yoyote?
Hasa mimi ndugu yangu najua. Kwa sababu yeye hafla tu ndo amekuja kuniambia mimi bwana binti kapotea. Nashindwa kumjibu kwa sababu mimi sijui chochote.
Angalia ndugu yangu, maana hii ni serikali, na kama unajihusisha na masuala ya hatarishi kama hivyo utakuja kupotea.
Sasa mimi najishughulisha na nini? Eh? Wewe shughuli zangu nazijua miaka yote najishughulisha na nini? Au kuokota makopo ndo nije kuambiwa masuala ya mtu kupotea? Mimi sijui kitu bwana, achana nao.
Sawa, lakini wewe ni rafiki yangu na kusisitiza ili usije kupotea. Si unajua?
Hamna shida, nimekuelewa.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Kuna taarifa nimeipata kwamba yule binti ambaye nipo naye karibu kwa ajili ya kutaka kukamilisha hii mission yetu ametekwa. Yaani amepotea mpaka sasa hajulikani alipo.
Wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Ameniambia Mbwela.
Sawa, wewe endelea kulifuatilia hili kwa sababu mimi siko vizuri kiafya.
Nimekutana naye njiani. Na unajua yule binti alishafikia wakati ambao Mbwela aliniona naye. Kwa hiyo alinijuza huku akiwa ana mashaka labda najua chochote. Na kwa nini haupo vizuri? Unataka kuniambia unataka kujipumzisha katika hili?
Hapana, siko vizuri kiafya tu na sihitaji kupumzika. Nikiwa sawa, tutashirikiana.
Oh, sawa. Basi kama utapata muda, jaribu kuwasiliana na Afande Osman ujue kuhusiana na Kachumbari nini kinaendelea na lini atarudi.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi nitaingia kwenye harakati zangu za kuanza kuokota machupa kesho jioni. Baada ya hapo nitakupa mrejesho.
Sawa.
Beautiful girl. Naona umeingia kwenye mikono yangu. Unachokiona hapa sio ndoto, ni ukweli. Na ili utoke kwenye huu mtego, linahitajika jambo moja tu. Sign his document. Nyumba pamoja na mali zote ambazo ziko kwenye mikono yako ziwe kwenye mikono yangu.
Siwezi. Mume wangu, kumbe ni tamaa za mali ndio unanitesa kiasi hiki. Mali nilizoachiwa na wazazi wangu, mali nilizoachiwa na baba yangu mzazi, unanitesa, unanifunga, na leo isitoshe unataka nisaini. Siwezi.
Hebu tekeleza ulichoambiwa.
Siwezi, bora mniue, lakini siwezi kusaini.
Napenda sana watu wenye misimamo kama wewe. Cha kufanya unakijua. Acha mimi nikuache naye, eka naye kikao kidogo. Nitarudi next time. Beautiful girl. Enjoy.
Hivi unafahamu kama kila kitu kiko mikononi mwetu? Unalijua hilo? Sasa ili ukomboe uhai wako, unatakiwa usaini haraka iwezekanavyo. Nijibu, una saini au saini? Nijibu, saini au saini? Saini au saini?
Siwezi kusaini. Siwezi.
Utasaini au saini? Utasaini au saini?
Natumai umeenjoy breakfast, lunch pamoja na dinner. Kilichonileta ni kitu kimoja. Sign.
Saini hapo.
Dondosha sign. Hii tayari. Lakini kuna nyingine pia. Beautiful girl. Sign pia nayo.
Changamka wewe.
Muda unaenda unajua. Bado kuna nyingine. Kwa hiyo tunaenda taratibu, step by step. Sign.
Fanya haraka.
Nikisha saini badilisha maisha yangu huru, si ndio?
Bibie, sisi tunachotaka ni saini yako, na baada ya hapo tutakuacha huru kabisa, tena hatutakufuatilia. Kwa hiyo naomba usaini na hii pia.
Shika kalamu. Shika kalamu. Saini hapo.
Na imani unajua nini cha kufanya.
We kaka wewe, naomba unifungue miguu yangu niondoke.
Vipi? Mmefanikiwa kumhoji na kupata majibu?
Nimemhoji sana, lakini bado amekuwa mgumu kuongea.
Oh. Kwa hiyo unadhani mmetumia mbinu zote ambazo zinaweza kutusaidia kujua chochote dhidi yake?
Nadhani nahitajika kufanya jitihada za kutosha, maana anaonekana si mtu rahisi.
Basi sawa. Msije mkawa mnamhoji aliyakuwa yeye ni bogazi, haelewi chochote. Tumia elimu ambayo umeipata katika kumhoji mtu, na ukigundua kwamba anajua chochote ndani yake katika hili, basi usisite kutumia ile kubwa kuliko mwana ukome.
Sawa mkuu.
Basi endelea na majukumu.
Halo shemeji.
Habari yako shemeji?
Ah, sijui nyinyi tu huko shemeji yangu, sisi tunaendelea vizuri tu.
Ah, sisi huko ni wazima. Nitaka kutambua unakuja au nilimalize mwenyewe?
Ah, shemeji yangu, hilo swala wewe limalize tu, kwa sababu sisi huku tuliko kwa kuahidi kusema labda naweza nikaja nitakuongopea. Shemeji wewe limalize, na wewe ndio baba uliyebakia, hakuna mwingine shemeji yangu, ni wewe ndio uliobakia, tegemeo letu.
Ah, basi sawa. Siwezi kutoa maamuzi mimi mwanaume peke yangu.
Sawa shemeji, nitashukuru kwa hilo shemeji yangu.
Haya, sawa.
Ah, shemeji naye yani kashindwa kumaliza hili swala kweli, mpaka aliniambia mimi tena niende mjini jamani. Ah, taweza wapi mambo ya nauli kikili kikili ya mabasi? Ah, si tushazoea kulima mwenzangu.
Mkuu, hili swala limeshaanza kuwa gumu kwa sasa. Kama kuna uwezekano tungeongeza mtu, kwa sababu ile siku ningeendelea kubaki pale, basi angeweza usiku akatoka na akanizuru.
Kamanda, unajua hutakiwi kukata tamaa hata kidogo katika huu mchakato. Wewe unafikiri ukikata tamaa nani atafanya hiyo kazi? Yaani kuna mtu mwingine atatoka huko atakuja kufanya hiyo kazi? Mimi na wewe ndio tumepangiwa. Sasa sikiliza. Ni heri ujaribu kutumia mbinu nyingine ya kufanya. Tumia mbinu mbadala ili tufanikiwe katika hilo. Sio lazima ukae pale. Unaweza ukatafuta sehemu ukakaa hata kwa mbali kidogo. Ushaelewa, eh? Ukatafuta namna ya kufanya ili watu wazoee uwepo wako katika hilo eneo. Alafu baadaye ndio utaanza taratibu kuzifanya mbinu za kumuingia na kumjua vizuri. Usitumie haraka, na wakati mwingine usio unakata tamaa mapema.
Sawa, nimekuelewa. Wacha nikajiandae nianze kuingia kwenye hilo jukumu.
Tumeelewana nafikiri. Sasa mimi nisiseme tu mengi. Najua cha kufanya unajua. Tulikaa depo miezi zaidi ya 12 kwa sababu ya kugundua na kujua jinsi ya kusachi watu wahalifu. Sitaki kukuelekeza vitu vingine. Nikutakie tu majukumu mema na Mungu akutangulie katika hilo.
Sawa.
Ehe, afadhali tumekutana hapa. Tumekutana leo, tuko hawa wawili. Yaani shahidi hii miti na ndege wanaopita angani. Sijui unanielewa? Kila siku mume wangu anaulizia Zai, Zai, Zai kishepu, Zai kishepu, kwa shepu gani ulilonao? Nataka uniambie leo mume wangu umempa nini?
Nimempa unachompa wewe. Alafu haiwezekani mimi ndo yangu mimi ukaolewe wewe. Wewe kama nani yani? Mwanga mkubwa wewe.
Kwa hiyo unanitusi mimi dadako sio? Wewe kwanza
Umemaliza kuongea kwanza? Umemaliza kuongea kwanza?
nimemaliza kuongea.
Umenifunga kule ndani. Sasa kama yako kukufunga funga.
Ngoja nikukanda kule.
Wewe shemeji, shemeji. Nyinyi mna shida gani? Ngoja. Wewe. Nyinyi si ndugu nyinyi?
Ukaa pembeni kwanza nimuonyeshe huyo shepu.
Subiri kwanza, hata upumbavu. Nyinyi si ndugu, mnagombania nini hapa barabarani mnafurahisha watu?
Ndugu na huyu na mimi. Hebu angalia hata sura zinafanana.
Kundi. Hivi una akili timamu kweli? Usizai si mdogo wako?
Yaani umekuwa mtu wa kwanza leo kujua sina akili. Mimi akili sina ndio. Kwa mume wangu akili sina.
Zai, shida nini? Mnagombania nini nakuuliza?
Shemeji, kwani unajua kama ukamchukua mume wangu kaolewa na mume wangu kamuoa yeye.
Yaani hujalizika kumchukulia mme huyo. Mpaka mnapokutana wewe unampiga. Uko sawa sawa kweli? Usi mdogo wako.
Kwanza wewe shemeji umetoka wapi? Unakuja kutuamlia ili ligi ulikuwa inabidi utuachie hawa wawili. Nimkomeshe huyu msenyi.
Shemeji, kwanza sogea.
Subiri kwanza. Kumbe akili zenu haziko sawa eh?
Njoo. Akili ndio maana nimekuambia mimi siko sawa. Na umekuwa mtu wa mwisho kujua kuwa siko sawa. Sikia. Siku ile nimekufunga kamba nikakutia minguni. Tukija kukutana mara pili na kukili.
Wewe ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda huku lakini Njema, nimekumbuka. Juzi kuna mtu alikuja hapa, aliniomba namba yako, nilimpa. Vipi, alikucheki?
Ndio alinicheki na tuliongea mambo mengi sana.
Shoga yangu, hupoi? Haujaacha tu.
Yule ni baba watoto wangu. Na mimi binafsi huwa sipendi kutangatanga na wanaume. Napenda nikiwa na mwanaume mmoja nitulie naye huyo, hata kama nikipata tatizo nijue naanzia wapi kulitatua.
Sasa mbona unanisema?
Ah, mimi sio kama wewe. Maana una mambo mengi sana zaidi ya unga ngano.
Dada vipi? Mbona umelala hapa? Ina maana umekosa sehemu za kulala mpaka ulale hapa?
Sina makazi.
Hebu acha utani. Mbona zipo sehemu za kulala watu wasiokuwa na makazi?
Nimepoteza mawasiliano pindi tu nilipoingia Dar.
Pole sana ise.
Unafanya nini tena hapa? Yaani wewe ni mtu na akili zako kabisa, lakini unajitoa akili. Ulikuja ukalala pale usiku nikakufukuza. Leo umetoka pale umekuja hapa tena. Yaani wewe unataka labda huu mtaa watu wakufanyie kitu gani ili utoke? Au unataka kitu gani kwenye huu mtaa? Unalala hapa nje. Wakija wakikufanya vitu vibaya, serikali inaanza kutafuta watu inawalaumu, wakati nyewe wenyewe ndo mnawashawishi watu. Wewe unadhani mtu mlevi katoka zake huko amelewa, pombe zimejaa kichwani, aje akukuta hapo umelala, ataelewa cha kuelewa? Hebu fanya uondoke hapa wewe.
Lakini kaka, wewe si ulinifukuza kwako na nikatoka. Niko sehemu yangu tena niko sehemu salama kabisa.
Sehemu yako eh? Unajua siku zote mtu ukimwambia kitu alafu akijifanya haelewi, unamuacha. Mungu akurehemu.
Kwani huyu ni jirani yenu eh? Mbona anaonekana ana roho mbaya sana? Kwani anafanya kazi gani?
Kiukweli dadangu, mimi binafsi sifahamu, labda wenzangu hao, lakini huyu jamaa huwa tunamuona anaingia na kutoka, hatujui anafanya kazi gani.
Ah. Naweza nikapata mchumba?
Afadhali nimekuona.
Vipi tena, mbona upo katika hali hiyo mjomba wangu?
Shikamoo.
Marahaba. Kulikoni?
Naweza nikasema sio kwema sana kwa sababu hili jambo la kifamilia. Kaka Mbwela akakamatwa. Yupo lock up.
Yupo lock up?
Ndio.
Kapata matatizo gani huyo mjomba?
Kaka Mbwela ana huruma sana. Kuna msichana alimwokota, akawa anaishi naye. Huyo msichana akaondoka katika mazingira ya kutatanisha tu, lakini kakamatwa yeye. Lakini kingine kakaangu yule huruma ndio inamponza.
Yeye anashindwa vipi kutambua kwamba huruma sio malezi? Mbwela lazima atambue kwamba huruma sio malezi. Kimemponza nini mpaka kwenye hiyo huruma?
Nilienda kumuona, lakini cha ajabu niliporudi nyumbani, mume wangu alinikaripia sana. Mpaka nikajiuliza, ina maana kuolewa ndio sifai kwenda kuona ndugu zangu mjomba?
Sio kweli, wewe wako chizi. Kwanza nikuulize, kwa unavyomuonaona kakaako, atakuwaje pa kigodoro huko jela?
Sijajua, kwa sababu nyumbani kwake sijaenda.
Bado hujanielewa wewe. Sema mjomba wangu mikazo ipo.
Kupa kigodoro jela itakuwa ngumu.
Ah, shakuelewa.
Umenipata eh?
Ndio.
Sasa hapo unajua mjomba, bibi tufanyeje? Tutumie mambo ya VAR.
VAR ndo nini?
Mjomba, haujui? Video assistant referee. Yaani hiyo kama jambo limetokea alafu mwisho wa siku jambo halijaonekana vizuri, tunaenda kwenye video assistant referee, tunaona. Ndio mume wako anapenda mambo hayo. Alafu anaonekana mume wako chizi tu kama machizi mengine. Yaani wewe kwenda kumuona kakako ni kosa. Ni kosa. Chizi huyo. Narabuku. Twende tukayajenge kwenye kikao cha familia. Let's go.
Mbona ugonge kwa nguvu?
Samahani brother, mi nilikuwa naomba kama humu ndani kuna makopo niingie kuyaokota.
Unajua nikwambie kitu, ningeweza kukuruhusu uingie, lakini tatizo lenu nyewe waokota makopo, mkishaingia ndani kwa watu mkakuta chochote kile kizuri, basi na nyewe mnataka kiwafae. Yaani ukikuta chochote kizuri unataka na wewe kiwe chako, tena bila hata kuomba. Yaani kiufupi mna tabia za udokozi. Kwa hiyo mimi ningeomba tu uendelee na shughuli zako nyingine.
Ah, brother, sio hivyo. Yaani sio wote waokota makopo basi wana tabia hiyo. Umeelewa brother? Mimi hii ni kazi yangu na sitarajia hata siku moja kuharibu. Na hata ningekuwa na tabia hiyo brother, ndio ningefanya hayo mambo katika mtaa ninaoishi. Kweli?
Sasa mbona hiyo sura yako kwangu mimi ni ngeni na sijawahi kukuona mtaa huu? Wewe unakaa sehemu gani?
Hapo nyuma kwa mzee Chenga hapo, na sina muda mrefu tangu nihamie. Kwa hiyo hii ndio shughuli yangu brother.
Basi sawa, karibu.
Mseko, kuna jambo limelisikia kidogo limenipa sintofahamu, na ndio maana nimekuita hapa. Nataka wewe ndio unidhihirishie kama haya mambo yana ukweli ndani yake.
Mambo gani ba mdogo?
Nimepigiwa simu na dereva wako, kanieleza kuwa umeachana na mkeo na kakuachia watoto na una siku kadhaa hujaingia kazini.
Ni kweli ba mdogo, mimi na mke wangu tumeachana.
Kipindi unakaa hapa, kuna kitu ambacho nishawahi kukukwaza mpaka jambo kama hili linatokea na unashindwa kuniambia?
Hapana, hujawahi kunikosea.
Sasa kama sijawahi kukukwaza, kwa nini jambo kama hili linatokea kwenye familia yako na uniambii? Na mpaka unaachana na mke wako bila mimi baba yako mdogo kujua, wakati mimi ndo niliyekuleta hapa na mimi ndo niliyekutafutia kazi. Lakini leo vitu vinafanyika alafu mimi sipati taarifa, na taarifa nazisikia kwa watu, wakati wewe ndugu yangu inatakiwa uniambie unapopata tatizo. Kweli ni haki?
Ba mdogo, mke wangu aliondoka ghafla, na nafikiri ni baada ya kujua kuwa mimi nimejua maovu yake.
Ni maovu gani hayo unayoyazungumzia?
Nafikiri unajua kama mimi na mtoto mmoja na mke wangu pia ni mjamzito, lakini nimekuja kugundua kama yule mtoto sio damu yetu.
Wewe sio damu yetu. Wewe umejuaje kwamba sio damu yetu? Na umejuaje kwamba yule sio mwanao?
Mimi kuna mwanamke nilitembea naye nje ya ndoa na tulikutana baa, na alikuwa ndo mhudumu wa ile baa. Toka siku hiyo sikuwa na mawasiliano naye tena, lakini baada kama ya mwezi mmoja yule mwanamke alinitafuta na kuniambia ana ujauzito wangu. Mimi ule ujauzito niliukataa, sikumwamini kutokana na kazi anayoifanya, lakini ile mimba aliilea mpaka Mungu alipoleta hisani yake. Hivi tunavyoongea wewe na mimi, mtoto kashamleta nyumbani, na ndo amekuwa chanzo cha mimi kujua kuwa yule ninayeishi naye sio damu yangu, kwa sababu nilienda kuwapima DNA nikajua mtoto sahihi wa kwangu mimi ni yule aliyeletwa na yule mfanyakazi wa baa, ila yule nayekaa naye kila siku si damu yangu.
Wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Sina pa kwenda.
Kwa hiyo umesikia humu ndani labda natoa msaada au labda ni kituo cha watoto yatima.
Hapana, naomba nisaidie.
Sasa ngoja nikwambie, ni bora ungeenda serikali za mitaa au labda kwa mjumbe ndio ukaeleza hizo shida zako. Pengine wao ndo watakuwa na njia sahihi ya kutatua hayo matatizo yako, sio mimi. Yaani kiufupi, uifate serikali ndio itakupeleka kwenye hivyo vituo vya watoto yatima, vinaweza vikakupatia wewe msaada.
Sawa.
Naona kuelewana mimi na wewe imekuwa ngumu. Sasa naingia ndani, nikitoka sitaki nikukute. Natumai tumeelewana.
Tutakunasa tu. Wewe si unajiona mjanja.
Wewe.
Nini? Nini?
Sikia sasa ndugu yangu. Unajua kwenye katika kichwa changu mimi bwana na vichwa viwili lakini vyote vibovu. Unaona? Hapa nilichoagiza mwenzako nimesahau. Hebu unaweza kunikumbusha ndugu yangu?
Sasa nakuelekeza vipi umevaa phone? Hem, toa kwanza phone hizo.
Ah.
Halafu unavaje manguo mengi hivi kama upo kwenye siku zako? Cheki kwanza shati ulivyogeuza.
Hapo nishakwambia wewe maswala kuona unaniambia wewe unavaa sio hivyo kama kwani hujui kama tupo kwenye kipindi cha baridi hiki? Mimi sio tupo kwenye kipindi cha baridi. Wewe
Kwa hiyo sasa wewe unajiona una akili sana kuzidi wenzio, si ndio?
wewe sijatoroka Mirembe hivi hivi na vyeti paka vya nani vya chuo kikuu. Sasa sikia. Hilo sio swala la kuuliza.
Nimekuuliza hivi, walichonyagiza nyumbani ni nini? Kwa sababu namjua yule. Kagombana sana yule, kapigana sana mambo ya bondia yule. Oya, kapigana kashinda, kachukua hadi mkanda ule mkanda wa kiunoni ule. Kachukua yule. Mimi nikikosea tu kidogo ninazo. Juzi hapa amenivimbisha shavu. Kuna siku akanipiga mpaka kichwa kikanani. Kikatanuka ikawa kikubwa kama behewa la nani la treni.
Sasa kama tuna ukinani ukikosea kidogo unapigwa. Hivi humo ndani ukikosea staili kweli unapewa kweli?
Pewa wapi? Napewa wapi baba? Na ala kifo cha mende. Yaani badala mimi kuwa juu ndo anakuwa juu.
Mambo ya ndani basi tuachane nao, kila mtu anajua siri zake za ndani. Tusifuatilie sana sababu hata wabunge wanalalamika huku nje anaweza kaa nganga, ila ndani sasa tuachane nayo. Sasa sikia. Hata mimi nakuelekezaje wakati wewe ndio ulikuwa unasikiliza?
Nikumbushe baba sasa kaenda kucheza kipigo bwana.
Au twende tukamuulize mama ya pale mbele.
Kwa mama tena.
Hey, hivyo yule mama ya. Au sawa tuachane naye kwa sababu yeye hakuwepo. Wewe bwana umeagizwa dukani ukaangalie mpira.
Dukani wewe unaonyesha mpira?
Kwani mpira unaonyeshwa wapi?
Bwana wewe unaona kama unaanza kuletea masiara wewe. Hebu acha wewe wako bwana ndugu yangu. Mimi najua wewe unakuja hapa hujapimwa. Na nilisema kabisa upimwe kule kule. Mimi nakujua akili zako wewe. Hebu nikumbushe bwana ndugu yangu na wewe.
Mimi najua bwana ndugu yangu, tangu umepata matatizo yale ya kuzimia ndugu yangu, saizi kichwa chako hakifanyi kazi vizuri. Mara unasikia mtaani huko unapandisha mashetani. Huniambii ndugu yangu, napata lawama huko kwenye mabanda ya mipira tu. Juzi nikapita kwa mama yake akaniambia bwana Aga anapandisha mashetani, mara anazimia kwa sababu ya mademu. Nikasema sawa basi tuachane nao sasa. Wewe bwana umeagizwa dukani ukachukue sabuni.
Asabuni
Sasa sijajua hiyo sabuni sijui watumia nini, sijui waga ukinyimwa unaingia nani una piga piga yale mambo ya
ile pale ile. Unaona ile pale. Wakati wa nani pale? Wa. Naongezea na boost. Mimi bwana tangu nizimie kama waya mmoja umefyatuka hivi. Kwa kidogo unaingia na unapeleka chaji.
Toka. Sawa, shughuli ni ngumu ya kuzimia, shughuli ni ngumu kwa sababu ya mademu.
Sana.
Mzazi wako asikie kule Aga amezimia mjini, tena mjini kwa sababu ya mademu.
Namtangazia nani? Tumia akili, acha ujinga.
Sasa nani ambaye hajui? Yule mtu kila mtu anajua hapo umezimia sababu ya mademu, afu saizi unasema nini? So, hata hawa wanafunzi wanajua kama umezimia sababu ya mademu, kadogo kanajua aka bwana. Hajui sasa huyu dogo tumuite tumuulize.
Kwani ngoja, tunaenda dukani hatuendi?
Ah, sawa.
Tunaenda dukani.
Tunaagizwa dukani. Ah, sawa.
Twende dukani.
Aga. Mr. Kuzimia. Aga Mr. Mashetani.
Twende dukani. Wewe
Sisi tuliagizwa na mkuu kukaa karibu na yule binti, na wala sio Mbwela, ila Mbwela amejiingiza mwenyewe katika hii mishi.
Ni kweli tumeambiwa kwamba tuwe karibu na yule binti, na tupo karibu naye kwa sababu ya kujua madhaifu yanayoendelea nyumbani kwake, na tumefanikiwa kwa asilimia kadhaa za kujua kwamba mume wake ndio tatizo. Kuna kitu tunatakiwa tuanze kukifanya, kwa sababu hakuna chanzo cha kuanza nacho zaidi ya Mbwela. Ukumbuke kwamba binti amepotea mikononi kwa Mbwela, alikuwa anaishi na Mbwela. Sasa unafikiri hapo tutaanzia wapi?
Sawa, kuhusu Mbwela hilo nakuachia wewe, kwa sababu mimi sitamani ajue kwamba mimi nafanya shughuli gani.
Hilo halina shida, nitafanya majukumu kadri yanavyonitaka nifanye, na nitakupa mrejesho, lakini pia wewe unatakiwa utengeneze faili kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Mambo yameshakuwa mengi, utashindwa jinsi ya namna ya kuelezea kwa wakubwa katika hili.
Sawa, haina shida.
Tunaelewana vizuri?
Haina shida.
Basi nitakupa mrejesho wake.
wewe. Hivi wewe. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi sana. Nikachanganya confuse. Akili yako ikalose. Wewe.
Hapo wewe kilichokukalisha hapo ni nini kwanza? Hebu niambie kilichokukalisha hapo wewe ni nini? Alafu mimi nikajua nikija takuta labda umeshaondoka, labda bado upo, bado upo. Wewe inabidi uchukue virago vyako vyote urudi kwenu, kwa sababu wewe mpaka mimi najikuta naishi na wewe sijui chochote. Mganga ulipoenda dawa zako zimeisha. Kwa hiyo alitakiwa mimi niwe naye ni mke wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Mke wangu Zai ndio mimi nilikuwa nampenda. Sasa kwanza wewe mwanamke gani umekaa kama umepigwa pasi? Yule ukimwangalia hata kama yuko mbali, mzigo unaonekana upo kwenye turubai, unaonekana mzigo. Wewe umekaa kama umepigwa pasi, unakuja kama unaenda unarudi kama unaishije na mwanamke kama wewe?
We Yaga, pombe umeanza kunywa lini? Alafu na sabuni yangu niliyokuagiza iko wapi? Nataka nimalize kuosha vyombo hapa, nichukue nguo nifue.
Yesu baba yetu. Wewe uliniagiza sabuni. Najua umenipa hela nikanywe pombe ili nipunguze mawazo, stress kichwani, kwa sababu kuishi na mwanamke ambaye haumpendi ni dhambi. Wewe mimi nakupenda sana Zai. Yupo.
Alafu nimesikia sentensi moja unaniambia unamtaka Zai. Nataka kujua mimi na Zai nani unamtaka hapa?
Hapo wewe wewe umeshika.
Nani unampenda? Nani unampenda?
Wewe.
Ako kwa mdomo. Nataka ako kwa mdomo. Nani unampenda?
Sikia sasa, sikia sasa. Hapo wote. Nani wewe Zai, wewe Zai, wote, wote, wewe Zai, wewe mdogo wako, wewe mdogo wako.
He? He? Mimi twende kwanza ukaniambie.
Unaniumiza ujue. Wewe.
Naona hapa nikikupiga tutazalilisha watu watajaa kama walivyojaa siku ile.
Afisa wa NIDA, sikia wewe, mama, wewe. Utataka shuti. Unajua mama. Alipeleka wapi sasa huyo alipeleka ndani mbona? Dawa inaletwa naangalia tu.
Dasai huyo.
Karibu. Asante. Habari za hapa?
Za hapa nzuri, sijui wewe uko toka.
Salama, lakini sio salama sana.
Kwa nini sio sana?
Kakako amekamatwa.
Kakaangu amekamatwa? Lakini shida ni nini hasa mpaka akakamatwa?
Yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa amechukuliwa yeye kwa kuwa ndiyo mtu ambaye alikuwa anaishi naye ili kwenda kusaidia jeshi la polisi. Lakini siku ambayo anaondoka yule mwanamke mimi nilikuwepo, na alifuatwa pale na baba mmoja, lakini yule baba nikimwona naweza kumtambua kwa uso, lakini simjui anaishi wapi ama ni nani. Na kipindi anaondoka alisema kuna tatizo kidogo anaenda kulifuatilia. Toka hapo hatukumuona tena.
Kakaangu kinachomponza ni roho ya huruma. Hicho ndio kinachomponza. Na laiti angekuwa hana roho ya huruma, basi haya yote yasingemkuta.
Huu sio muda wa kumlaumu. Tunachotakiwa kufanya ni kuangalia jinsi gani tunaweza kwenda kumtoa huko kituoni
Amepelekwa kituo gani?
Tabata.
Basi sawa, baadaye nitaenda kumuona.
Basi sawa, hata mimi nitangulie nikafanye shughuli zangu ndogo ndogo, ili utakapokuja kunipitia niwe nimeshamaliza shughuli zangu.
Sawa.
Unajua unanishangaza sana. Umewaza nini mpaka unafikiria kuoa mwanamke anayeuza baa? Hivi hili swala umeling'amua vizuri kwenye ubongo wako?
Amefanya kitu kikubwa sana na angekuwa na tabia mbaya asingeweza kuitunza ujauzito na akamleta mwanao. Anaonekana ni mtu anayejiheshimu, kwa sababu kama angekuwa hajiheshimu, anaonekana anajiheshimu. Yaani kiufupi yuko tofauti na wanawake wengine wanaofanya kazi kama wanawake. Kwa hiyo mimi usihukumu kulingana tu na kazi anayofanya. Ameniheshimisha sana. Kwa hiyo lazima niheshimishe.
Basi nisije nikaonekana ni mtu ambaye napinga ndoa za watu. Mimi nisiwe mwongeaji sana. Kinachopaswa kutoka kwangu ni kutoa baraka, na nisiwe msemaji sana, kwa sababu muoaji mkuu ni wewe, lakini pia wewe ndiye unayemfahamu vizuri mabaya yake, mazuri yake. Lakini kama umeona ndio chaguo sahihi kwako, mimi ni nani nipinge? Mimi niseme tu nakutakia baraka njema, na dua zangu zote nazishusha juu ya ndoa yako. Kama umeamua kuoa na umeona ni mtu sahihi, oa.
Sasa hizi mume wangu,
Unaweza kuniambia sasa hivi umetoka wapi?
nimetoka kituoni kumuona kakaangu. Jana alikamatwa.
Kakako amekamatwa. Walimpa nani taarifa?
Hapana mume wangu, nilikupigia simu lakini simu yako ilikuwa haipatikani.
Kwa hiyo siku hizi unajifunza uongo. Ina maana huwa mimi nikitoka na wewe unatoka, si ndio? Alafu naamua kunidanganya wakati simu yangu muda wote ipo hewani.
Hapana mume wangu, ni leo tu imejitokeza kwa sababu ya matatizo.
Labda nikuulize, anayeweza kutatua matatizo yako ni nani mwingine zaidi ya mimi?
Kwa hiyo ina maana sina uhuru wa kwenda kumuona kaka yangu kapata matatizo? Sina uwezo wa kumtoa, lakini ile ni damu yangu, ni ndugu yangu. Alafu haimaanishi kwamba nikuelewa kila kitu mwanaume nakuamulia.
Yaani katika swala ambalo silipendi ni kudanganywa. Yaani sipendi hata dakika moja kudanganywa. Nilishakwambia kukitokea tatizo lolote lazima unipe mimi taarifa. Unatoka leo nyumbani unakwenda kuzuru na mambo yako, unasingizia kakako amepata matatizo. Kwa nini usingenipa mimi taarifa nilishughulikie hilo tatizo? Unakwenda huko, una uwezo wa kufanya chochote kakako akatoka bila mimi kukusaidia?
Kwa hiyo voice mimi nakudanganya, si ndio? Nimekwambia ni leo imejitokeza, nimepata dharura nimetoka. Au kuna siku nyingine ambayo ushawahi kurudi nyumbani ukanikuta siko? Kama uniamini sawa.
Aha. Kwa hiyo siku hizi umeota mapembe, unajibu jinsi unavyojisikia. Sawa. Si tayari umeshakuwa na ndevu. Nipatie funguo niende ndani. Nipe funguo.
Halo. Mjomba. Naam. Kwa hiyo umesema sisi tunaweza kuendelea. Sawa, nimekuelewa. Sawa.
Shehe, tunaweza tukaendelea.
Tulikuwa tunamsubiria amepata dharura. Kwa hiyo amesema ndio tukaendelea. Tuendeleeni.
Sawa. Asalamu alaykum. Bwana harusi, mtanifuatisha maneno yangu nitakayosema. Nani jina?
Msekwa bin Tano.
Usiwe ndo kaka wa bibi harusi.
Naam.
Peana mikono. Na kuozesha Njema bin Muhammad kwa mahali mliokubaliana.
Msekwa bin Tano na kuozesha Njema bin Muhammad kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali?
Naam, nimekubali kumuoa Njema bin Muhammad kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Mashallah, mashallah. Jambo limekamilika. Al-Fatiha.
Wewe Zai. Hebu njoo hapa. Hebu kaa chini hapa. Unawezaje kunipita mimi baba yako bila kunisalimia? Una shida gani? Mbona unalia? Kitu gani kinachokuuliza?
Baba, nilikuwa naenda kwa Kundi. Mara nimekutana na Kundi njiani. Amesema naye alikuwa anakuja nyumbani kuja kunipiga. Pale pale tukaanza kupigana. Chika alivyonichania nguo zangu.
Kwa hiyo dadako Kundi alikupiga tu bila sababu zozote za msingi.
Baba, sababu naijua. Kwa nini Kundi kaa na mume wangu mpaka leo hii?
Wewe unatambua kama yule Kundi akili zake sio nzuri. Kwa maana hiyo wewe muachie. Wewe bahati yako utapata iko mbele.
Baba, lakini sio haki. Yule alikuwa ni mume wangu mimi.
Oa. Sikia. Sikia kabisa. Wewe story hizo unajikuta mpaka umefika nyumbani. Na mimi nyumbani kwangu sitaki ufike kwa sababu nakujua wewe kimdomo mdomo sana.
Sasa sikia. Ukifika nyumbani naomba uvue ile reflector. Sitaki kukuona, afu sitaki kuona unakuja kuja kwangu umevaa vaa manguo ya kiuni kama hiyo.
We, heshima hii, heshima ya mama. Kaniambia chukua hii, nenda kawakilishe kina mama, umoja kina mama duniani Tanzania.
Oh, wamama wenzio yani wawakilisha wamama wenzako, si ndio?
Nani? Kama wenzio hapo kina baba, nimechanganya tu mara moja hapo kina baba. Baada ya kupiga zero nikapiga sifuri. Yaani namaanisha hivi, umesikia? Namaanisha hivi, inaenda kuwakilisha kina baba mtaani. Si unajua kipindi cha mwenge hiki. Tunakimbiza mwenge sisi.
Unakimbiza mwenge. Wewe. Afu hiyo kofia umevaa, yani wewe ni nani kwenye nchi yani kwanza?
We. Angalia, utatekwa na watu wasiojulikana. Mama Samia kani mimi mtu wa muhimu.
Sasa mbona unaongea huku unaangaza angaza mtu wa muhimu?
Yaani naangalia usalama wako wewe unavyoongea hayo maneno. Mimi ni mtu wa muhimu kwa mama. Unajua mama anavyowapenda wananchi wake. Eh? Sasa hivi treni mpaka Dodoma. Nani unajua alifanya yote hayo? Treni ya umeme, unajua nani alifanya hivyo?
Kwani wewe? Kwani wewe au?
Kamuita mama, tukakaa naye pale tukashauriana, mama tunafanyaje hapa? Weka treni mpaka Dodoma. Na sio mpaka Dodoma tu, tuna mpango wa kupitisha treni. Yaani kuna wakati ukitaka kwenda chooni, unapanda treni.
Nikupongeze kwanza kwa hilo. Unajua unapoenda hospitalini kidogo mnapopima magonjwa jaribu na kupima akili, usijisahau juu ya hilo tena.
Kwa mimi sina akili sasa, si ndio?
Sijasema hivyo.
Unatukana Jamhuri ya Muungano.
Sijasema hivyo, wewe ndio umesema. Mimi nikwambia tu unapima na akili, usijisahau.
Eh?
Kwa wazifa gani ndugu yangu ulionao hapa mjini? Mimi nakujua vizuri, aga wewe ni mzururaji tu. Mzururaji kama wazururaji wengine, tunapuyanga kila siku Kariakoo huko kutafuta ugali.
Sawa, mimi nilikwambia tu tangu mapema kwamba wewe mwanangu, wewe una wivu na maendeleo yangu, una wivu mapya mbuzi wewe.
Wewe ni baba harusi bwana. Harusi. Wewe baba harusi acha.
Dada. Dada.
Wewe aga. Wewe ni baba harusi bwana, tuachie sisi vijana. Dada samani. Wewe baba harusi bwana, wewe vipi wewe?
Harusi.
Samani. Naomba tutingishie kidogo, tuchangamshie vijana tuone kidogo.
Mna hata aibu. Yaani kusimamisha kote hapo kwa sababu ya niwatingishie, mtaliweza?
Dada unachangamka huku nyuma. Harusi bwana.
Mama.
Mimi sio jambazi kama wengi wanavyodhani. Nilikuwa mtu mbaya hapo zamani, tena nilikuwa mtu mbaya sana. Nimekwenda nikaona inatosha sasa, nikaamua niachane na haya mambo. Na pindi tu nilipopokea simu ya mume wako ya kunipa oda kuwa kuna kazi ya kuifanya, nilifikiria kuna mtu mahali fulani yupo kwenye hatari, ndio maana nikajitolea kuja kukusaidia. Nafikiri hili utaliamini kwa sababu, na ndio maana siku ile alipotoa oda ya kukuua, mimi nilipiga baruti na nilitumia nafasi hiyo ili basi kuweza kukusaidia wewe. Ndio maana nikakuchukua kule kukuleta huku, kwa sababu nilijua tu lazima ataniambia nikuchukue nikakutupe mbali. Na mimi nafikiri unahitaji msaada wa kurudisha kile kilichopotea, si ndio hivyo?
Ndio. Nitaamini vipi kama wewe ni mtu mwema kwangu? Kwa sababu ninaona wewe ni kitu kimoja na mume wangu, hata kama sawa umenielekeza hivyo. Ile imani kwangu imeshakufa kabisa. Nimenusurika kufa. Unafikiri naweza nikakuamini kirahisi rahisi hivyo?
Sio rahisi kuniamini moja kwa moja, lakini jiangalie toka siku ile ambayo nilikusaidia, nimekuhangaikia mpaka umepona kwa gharama zangu, unielewa? Hivyo basi hili linaweza likafanya mimi uniamini kwamba mimi ni mtu mwema, na katika hili nilikuwa nahitaji sana ushirikiano wako.
Sasa kaka, mimi nimekuelewa. Ila naomba swala hili tulizungumze kesho.
Unajua, kiukweli sikuwahi kukuamini hata kidogo, na yote ni kwa sababu ya kazi unayoifanya. Lakini hapo hapo mpaka sasa hivi nimejifunza kitu, yaani sio kila mwanamke anayefanya kazi ya baa kwamba ni malaya. Nimegundua wanawake wengine wanaofanya kazi ya baa sio malaya, yaani wako tofauti na sisi tunavyowafikiria. Hasa tunaanzia kwako, yaani wewe ni mwanamke ambaye uko tofauti na hao wengine.
Ni kweli unachokizungumza, maana wanaume wengi wanatuchukulia sisi wanawake tunaofanya kazi baa kama malaya, kitu ambacho sio kweli na ni tabia ya mtu tu.
Ujue unapofanya kitu fulani kwa malengo fulani lazima itakuwa hivyo, ila ukienda kinyume na hapo lazima utaenda tofauti.
Kweli imeonekana hivyo, kwa sababu hata mwanzo ulipokuwa ukiniambia kwamba una ujauzito wangu, niliruka futi 100. Lakini hebu angalia, niliyemwamini ndo amekuwa nyoka, lakini ambayo nilikuwa namkwepa kwepa ndo ameonekana ni mwanamke bora.
Kwa sababu ulivyokuwa unanichukulia, nikikwambia kitu naona kama nakudanganya. Nikajua kabisa unachukua mimi malaya sana na wanaume wengi. Basi nikaona nijitenge pembeni. Leo tumeongea mengi, ngoja nikakuandalia mazingira. Si unajua nataka kutoka. Ah, sawa. Ngoja nikapike kwanza ule afu mambo mengine baadaye.
Sawa.
Umenitoa kule ndani ili tuje huku nje tuongee, ili watu wengine wasitusikie. Naomba niambie, kwa nini mume wako alitaka kukuua?
Nikwambie chukua hizo pesa na upeleke kwa wale watu, kwa sababu kuna biashara nataka nifanye nao. Kwa nini hutaki kunielewa?
Ndio pesa zote hizi mume wangu. Tuna majukumu mengi ya kufanya, kwa nini tunatumia pesa kiholela kiasi hiki? Mimi siwezi nikapeleka hizi pesa, lakini tuna majukumu kibao yanayotuandama hapa ndani.
Wewe ina maana wewe siku hizi.
Hapana, siwezi kwa sababu unaona mwenyewe tunataka vitu vingi, tumepanga mipango mingi. Kwa nini hizi pesa tuziharibu kiasi hiki? Mimi hapana, kwa kweli.
Kwa hiyo mke wangu, wewe siku hizi umekuwa mwanaume humu ndani, si ndio? Yaani mimi naongea, wewe hutaki kunisikiliza, badala yake unatoka ndani unakuja nje. Kwa hiyo sasa mimi mkeo ambaye ni kijakazi wako nikufuate tena huko nje, si ndio?
Mume wangu, hivi unaweza nikakubali kupeleka pesa wakati sijui zinapelekwa wapi? Na kama ni mikakati ya kazi unayotaka kuifanya ungetakiwa ulishirikishe kwanza. Lakini unaniambia tu chukua pesa peleka. Je, kama zinaenda kupotea? Tuna mambo mengi ya kufanya humu ndani. Pesa tunapeleka tukiona na kazi, mimi sijui ni kazi gani kweli? Yaani mimi nahisi hela zinaenda kupotea.
Wewe ni mwanamke, wewe unatakiwa ufuate amri, hautakiwi kuanza kubishana na mimi mwanaume wako. Nikikwambia kitu ufanye, na laiti kama ningejua kinakuja kutokea kitu kama hichi pale pale mbele ya wazazi wako, kabla hatujafunga ndoa, ningekukataa.
Sasa mume wangu huko umefika mbali. Mimi naona tunazidi tu kulumbana. Anyway, mimi nitazipeleka hizo pesa. Lakini utanivumilia kwa sababu nataka nipitie pia na saluni.
Nenda kapeleke pesa, hakikisha unaifikisha sehemu ambayo nimekuelekeza.
Tena kukosa.
Huyu mwanamke amekuwa mweu siku hizi, anaanza kunipasua kichwa, au kwa sababu anahisi hizi mali pengine anaweza akaniendesha kichwa changu. Mimi ni mwanaume, siwezi kushindwa na mwanamke. Sasa nitamuonyesha, najua nini cha kufanya.
Tulikuwa tumeshafikia hatua nzuri sana ya kazi yetu, lakini kuna jamaa alijitokeza kutusaidia. Mimi labda nitoa wasiwasi, bado tuna nafasi ya kumtafuta na kufanikisha hili.
Unajua, kwenye maisha yangu sipendi kufanya kazi na watu wapuuzi wapuuzi. Yaani sipendi kabisa kufanya kazi na watu wazembe. Mnakuja nategemea taarifa nzuri kutoka kwenu, alafu mnakuja kuzidi kuchanganya akili yangu. Yaani nyie mnashindwaje kumuua mwanamke? Nyie wanaume wawili. Kwa hiyo ina maana mwanamke ametoka kabisa kwenye mikono yenu na mmeshindwa kumwangamiza. Kwa hiyo yeye ndio mwanaume, sasa nyie ni wanawake. Alafu mke wangu namjua, mpaka na watuma nyie mwende mkamuue, namjua na njia zenyewe nimewapa mimi. I know how. Mke wangu mimi hana tabia za urafiki. Unakujaje unaniambia kuna mtu anatokea from nowhere anakuja anamsaidia? Yaani mimi nakuelewaje? How comes?
Samahani kiongozi, tupe nafasi ya mwisho, tutalitekeleza.
Ndivyo ilivyokuwa.
Pole. Hivi ambavyo kwa sasa hivi havipo kwenye mikono yako havijapotea. Nitazungumza na wakili. Naomba ukikutana naye usimfiche kitu, muelezee kama ulivyonielezea mimi, sawa?
Usijali kaka, ila pia nakutegemea sana kwenye hili.
Kula mama, kula. Unajua nikwambie kitu? Starehe ya kwanza hapa duniani ni kula. Kula ndo starehe ya kwanza hapa duniani. Wewe acha.
Kweli?
Na mimi ningekuwa Tanga ningepotea kama Mbosso. Ama chakula kitamu unajua kupika. Mambo si ndo haya sasa. Yaani vute kabisa hapa. Hapa namwambia si achelewe chelewe kurudi hapo ili akute hapa niko mwambamba. Nipunguze uzito kwanza. Huyu naye vipi huyu naye huyu? Sawa mwanangu, endelea kuuza tu hivyo vijiko. Mimi nikamue hapa.
Hivi Yaga, una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi najisikia vibaya, naenda kutapika narudi chakula umemaliza chote.
Sasa mimi nilivyoona umenyanyuka hapa mkuku mkuku, umeenda kutapika kule kajua tayari umeshashiba wewe. Ndio maana mimi nikaukandamiza mpaka umeisha. Umeona bwana, hapo nilikuwa namalizia katoke kama mwisho haka. Kama vipi hapa? Cha muhimu maana ameshashiba. Cha muhimu hapa kama vipi? Wewe ingia jikoni kapike mwingine ama?
Aga! Sasa subiri nitakufundisha wewe. Si una adabu. Wewe sasa twende nikakuonyesha.
Bwana mimi. Bwana.
Wanangu, leo nimeamua kutenda hapa. Wito huu ni wito rasmi hasa hasa kwa wewe baba. Umeletea vita nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu mimi hakupikiki, hakuliki. Na isitoshe, huyu ushamtia mimba tayari. Je, mimba hii atalea nani? Leo nimekuita rasmi nikukabidhi wote wawili. Huyo uliyekuwa naye pamoja na huyo wako Zaya, wote uwe nao.
Sasa kwanza babangu alikupongeza.
Wewe shika adabu yako.
Sawa.
Una adabu hata ndogo?
Nikupongeze kwanza sana babangu. Sawa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe zunguni langu ilikuwa ni kwa Zai. Nilikuwa namuota mimi.
We, Zai kutoka wapi? Hivi baba, umefikiria kwenye akili yako kweli? Yaani na wewe umekaa, mimi nikajua umetuita una jambo la maana kwa kumbe unaongelea sababu ya huyo tukunyima huyo. Wewe tukunyima aende kwa mume wangu. Alafu unasemea habari za mimba. Hata mimi mwenyewe mimba ninayo.
Wewe shika adabu yako. Wewe ndio ulioharibu ndoa ya ndugu yako Zai. Kwa nini alipoolewa Zai afu na wewe ukataka kuolewa wewe na yeye huyo? Na ndio maana mimi nimeshikwa na hasira. Sasa hivi wewe Zai atakushughulikia na wewe utamshughulikia.
Alafu kingine mimi ndio kichwa cha familia.
Usipande kichwani. Kwanza kile nakwambia kitu hivi. Na ukiendelea kuleta mambo ya fujo fujo hapo, utabaki wewe, ataondoka zaidi.
Hii nitakukandakula. Unataka wajue kusema na kukandakula huko nyumbani? Unataka wajue kusema na kukandakula huko nyumbani?
Sasa
Unataka niwaambie tukunyema na wewe baba mkwe wako na kukandakula?
Kwanza sikia nikwambie kitu, wewe unajiingiza tu katikati pale kwenye ramani pale. Wewe ulikuwa unataka kwenye ramani yangu mimi. Ramani yangu ilikuwa ni zaidi. Unasikia mama? Usijali.
Wewe usimshike.
Mzee wangu, lakini hata tukija kwenye upande wa dini, si ndio mzee? Upande wa dini sina ruhusu. Upande wa dini ruhusu wewe mwanaume wanawake wanne. Kama ana uwezo ongeza hadi 6. Sasa mimi sitaki nifuate sheria ya dini. Mimi kitokea naoa wanawake 12. Umeona? Na usinipangie na usinilazimishe na usiniulize kwa nini. Mavi ya mbuzi. Tulia.
Unasema unamtaka wewe tukunyima. Wakati nikikupa buku uende sokoni ukachukue sabuni, unaenda unakunywa pombe unarudi umelala tila lila.
Sikia, Mungu sawa?
Hizo muongo, anasema kweli.
Bwana usinipande kichwani bwana, usinivuruge bwana bwana. Sasa sikia. Bwana mimi ndo mwanaume nimefanya maamuzi. Kama vipi wewe nakupangisha nyumba yako? Kama vipi wewe nakuachia ile nyumba, unakuwa unabaki pale. Mke wangu kipenzi sasa nampangisha nyumba yake nzuri. Usijali mama sawa. Nakupangisha nyumba nzuri na unakuishi pale. Tunatoa migogoro. Imeisha hiyo.
Na kingine vile vile nasemaje? Kuanzia leo hii ndoa naibariki. Mwende ukaishi nao wote wawili, uwashenyete ili mimi nipate wajukuu.
Sawa, yaani mzee wangu limeisha. Mzee wangu usijali. Mzee mimi nakupongeza sana. Yaani mzee wangu hongera sana.
Wewe simamshie babangu hata nini?
Wewe wewe ndio kutia kikao.
Samahani.
Ndio nimezigalia mpaka uje ujinie.
Sawa.
Mume wangu. Kuna watu wana mikosi kwenye dunia. Yaani kuna watu wamejaa mikosi miili yao watakiwa waioshe na maji ya bahari ili wapate kutakata.
Mbona mke wangu hapo sijakula unachokiongea? Mikosi nani tena kakutoa mikosi?
Baba yule ana mkosi. Mbwela. Mbwela ana mkosi mume wangu. Ile swali ya kawaida. Hiyo kesi aliyopewa kumbe sio yake. Mwanamke yule anayoishi naye nikwambie, huwezi amini. Hii kesi yote ikaeka yote baba huyu hahusiani hata kidogo. Kumbe kesi yote hii mume wake na yule dada, yule dada alikuwa na mwanaume wake. Wana mimali huko wametafuta na kuambia wameichuma, wameichuma. Kwani ingekuwa mimi ndio yule dada, nimechuma mali na mwanaume siondoke. Yaani mume wangu mimi usijichanganye tutaniacha, nimechuma mali haiwezekani. Kwa hiyo yule dada amechuma ile mali na mume wake huko, wameachana na kuja huko. Kwa yule bwana zile mali anazitaka azimiliki peke yake. Ndio sababu ya kumtumia watu waliowamteke wamuue. Sijui unaelewa?
Kumbe kuna wanaume wengine hawana akili. Yaani umuue mtu kwa ajili ya mali. Kwani asingetafuta njia nyingine kusuluhisha hilo tatizo au angegawana, kwani kungekuwa na tatizo gani?
Mwenye nashangaa mume wangu. Bora hata ungegawana. Kwa ndio hivyo bwana yule hivyo tumemtoa kituoni mimi na dada yake, na ninavyokuambia bwana yule kaenda kijijini.
Naye kazi ni kuzoazoa watu tu. Yaani kila mtu anayemuona anapita mbele yake. Yeye kwa sababu anajiita mzee wa ndonga basi ni kupiga ndonga tu. Hiyo ndo madhara yake hayo.
Na kweli mume wangu yule bwana kazidi. Angali mzee, kijana, mbibi. Na hayo ndio madhara mume wangu, na ukitaka kukosa kosa uone kitakachokukuta.
Yaani ninavyokupenda wewe, sifikirii kabisa ni kubeba mwanamke mwingine yoyote. Na hivi tunavyoendana, maana kila unachokifanya wewe na mimi nakifanya. Ukifanya umbea na mimi nafanya. Sasa nitakuachaje kwa mfano? Nani nitampata mwanamke mwingine ambaye tutaenda na tabia kama mimi na wewe?
Nashangaa mume wangu. Na sasa hivi nataka nianze kuswali mume wangu, yaani navaa michumvi tu mwendo wa hapa.
Kwenye swala tano hapo tunaongopeana. Sasa hiyo swala tano unaombea wapi na wapi? Wakati maana swala ni kukatazana na mabaya. Sasa huku una swali huku unafanya umbea, una swali nini?
Kwa hiyo mimi ndio.
Yaani namaanisha wewe na mimi wote tukiwa mbea. Yaani kazi yetu pia kupiga piga chabo kwenye madirisha hapo. Ukisikia kidogo ugomvi, hao tumefika. Itakuwa kama vile waandishi wa habari wa TV.
Sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Tunahitajika kituoni maelezo zaidi.
Sasa mnakujaje tu kwenye nyumba ya mtu mnasema nyinyi ni mapolisi, hamjavaa gwanda, alafu hamna hata barua ya mjumbe, mnataka niende polisi? Yani mnanihakikishaje usalama wangu?
Upo kwenye mikono salama. Naomba tuongozane kituoni tutapata maelezo zaidi.
Yani usalama wangu mimi napataje uhakika usalama wangu? Natokaje nyumbani kwangu bila hata kutoa taarifa kwa ndugu? Yaani natokaje?
Bwana, tii sheria bila shuruti. Usipoteze muda.
Mnataka mnipeleke wapi?
Ndicho niko na Diamond Platnumz. Tunatafuta lebo ya Wasafi. Hapo tujajuana bado na kina Mgaya, kina Mbwela.
Hii ulipendeza.
Sana. Ah, mke wangu zai huyo. Mama na mama. Eh? Hapo vipi mjomba wa chumbani hajambo?
Hajambo, nakusalimia.
Eje.
Bana nipiga piga micheke.
Ah, wewe Jackie Chan huyo. Huyo wa kiume huyo. Sema sasa mimi tukaongezee vidole. Huyo hakitoka na mimi.
Wewe. Hii ina maana mimi unioni hapo unaanza kucheza na huyo?
Ah, kumbe upo na wewe. Basi kuoni.
Au nimtimue nyumbani kwangu?
Wewe bi mdogo akija, yani mgeni akija mwenyeji anakuwa. Kwa unaanza kwanza na wewe basi wewe leo utazaa wa kike. Na kutoka ndani huyo.
Alokuambia mimi nataka mtoto wa kike nani?
Dada karibu.
Nani shemeji karibu. Karibu shemeji. Umekuja wakati unaosha vyombo, si umezaliwa kwenye njaa?
Ndima hilo na wewe. Unajiona.
Hivi nyinyi mna akili sawa sawa kabisa? Kundi na Zai wakuolewa mwanaume mmoja, baba mmoja, mama moja, mkaishi na mwanamume mmoja kwenye nyumba. Hivi kwa nyinyi mnajitambua? Amoni mnatia aibu sisi familia yenu nyumbani.
Shemeji, unazunguka afu unarudi pale pale. Kama nawe unataka shemeji yangu, karibu. Chumba kiko wazi. Godoro 6 kwa 6. Tunajiachia kama uwanja wa mpira. Tunagaraguka tu. Umeona? Karibu shemeji yangu.
Alafu we dada, hicho ndo kilichokutoa huko na ngwala zako kama mchawi mweusi unakuja mpaka hapa nyumbani. Kama unamtaka huyu bwana nao si uje. Kuna chumba cha tatu nitakupa mama mjengo, mama mwenye nyumba nipo hapa. Sina shida ndogo ndogo. Mume wangu unasemaje?
Ai, njoo.
Kundi, maneno gani hayo kwambia dada?
Na wewe kaa kimya. Hapo wewe kimekuleta nini? Si kimekuleta huo nani mkia mweusi? Haujakuleta mkia mweusi wewe? Mwangalie, utatoka hapa ndani au nataka nikutimue? Hasa sasa na kuongeza adhabu, utaosha vyombo wiki nzima na kupika.
Kweli mtihani. Wewe aga, naomba mkanye huyu mbwa wako. Alafu wewe Kundi, wewe wakunjibu mimi hivi? Nakuuliza wewe, mimi wakunjibu hivi?
Nisikujibu wewe nani?
Sasa wewe wapande waweza kichwani. Nitakupasua. Tena nitakupasua. Huyo wewe baba yako ulomtawala, lakini hapo kwangu utablock mbwa wewe.
Naambie mbwa mwenzangu, kwanza usinichanganye, nitakukanda kula sasa hivi.
Mimi unikadagule wewe.
Nakukanda kula ndio. Au unasemaje? Hebu mume wangu, shika hii shati kwanza.
Wewe tulia.
Nitakukanyaga wewe. Mume wangu, hebu shika hii shati.
Tulia wewe sasa.
Mwache.
Ah, mama sikia.
Mwache anyanyuke. Kama yeye mwanamke kweli, mwache anyanyuke. Anawatawala hao, lakini kwangu mimi atablock.
Wewe haina haja kupigana. Huyu kuku wangu mwenyewe maana ya nini? Shemeji, sikia sasa. Hawa tayari. Tayari. Nimewapiga vitu. Kwa hiyo kama unataka njoo kupiga mimba ili urudi nyumbani kwenu na mimba. Unaonaje hapo? Shemeji.
Hebu angalia maneno kumwambia dada bwana.
Mume wangu.
Kwani vipi?
Sikautaka mwenyewe. Aje tu njoo mama. Chumba kikubwa hicho.
Mimi unishenyete wewe. Kwa mwanaume gani hapo? Nakuja kwa mwanaume gani? Kama hujafunzwa kwani nitakufunza. Wewe. Umechukua mataila wenzio, mataila ni hawajitambui kama kwa wale umepata nini hapo kwenye maskini mbona kwanza kurusha kwako aliyovaa
Wewe. Sikia, wewe unajua mapenzi sio kila, mapenzi sio pesa tu. Hawa mishenyeto na mimi nijali sio mpaka dakika hii nipige vidungu. Kwa kama unataka kituko uende nacho kule nyumbani kwenu sema. Yo basi.
Wewe kaa kimya. Nani? Wewe nalala. Njoo.
Umekosea njia ni huku.
Sawa mume wangu umerudi, lakini nashukuru Mungu umerudi salama. Kwa hiyo nataka kuniambia huko ulikotoka umeoa mke na umeacha watoto na familia. Kwa hiyo ina maana ukipata kazi nyingine pia utaenda, utaoa. Huoni kama unanikandamiza kijinsia? Nakumisi mume wangu, upate muda japo kidogo ukiwa pamoja na mimi. Unakaa miaka 2. Mimi sasa huku naishije?
Ni kweli mke wangu, lakini wewe si unajua kazi ninayoifanya. Kazi zetu hizi ni lazima uweke laani maisha yako ili ukamilishe kwa ufasaha kazi uliyotumwa. Ni mtihani mkubwa, inakufanya ufanye chochote kile ili jambo likamilike. Hata huko kuoa, sijaoa kwa sababu nampenda huyo mwanamke. Nimeoa kwa sababu jambo langu litimie. Wewe si umeona hata nimerudi baada ya kukamilisha kazi. Kwa kuwa ameniongeza cheo, mimi nafikiri ni wakati wa kunipongeza. Hayo mengine tupilia huko hayana maana.
Hilo ni jambo la heri mume wangu, na nilifurahia. Lakini fikiria pia kwa upande wangu, mimi mwanamke na nina haki zangu za msingi kwako kama mume wangu. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia ukipewa kazi nyingine unaondoka tena? Na vipi huyo mkeo umemwacha huko?
Mimi sina mke na wala sina mpango wa kuwa na mke zaidi yako. Si umeona baada ya kumaliza kazi nimerudi nyumbani. Mimi nakupenda sana wewe.
Sawa mume wangu, lakini mimi sitaki tena sasa hivi uende mbali.
Usiwe na wasi kabisa, wewe ni mama wa watoto. Na nimepanga kufika na wewe mbali sana kwenye mafanikio. Nakupenda. Umenielewa?
Sawa.
Njoo.
Ile ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili inafuata.
Nimeshaifanya ile kazi tayari, na hapa ninapokuambia mwili upo ndani.
Vipi, mbona gonga hodi kama hivi?
Nimekutana na vijana njiani, wameniambia kuwa kwenye kaburi kumefukuliwa.
Mwili umefukuliwa, lakini sio wezi wala sio namna nyingine yoyote, bali umefukuliwa kwa sababu ya uchawi.
Inakuwaje mtu anaenda kufukua kaburi la binadamu mwenziwe? Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi ambazo mpaka zinasababisha mpaka anaenda kufukua kaburi la ndugu yangu?
Nadhani wewe ndo mara ya kwanza kuyaona kwenye macho yako. Haya mambo yanaambatana na ushirikina.
Na kilichomponza ndugu yako ni nyota yake.
Kuna hali ya hatari inataka kutokea.